Mikono juu, sema Pasaka, Pasaka, Pasaka.
Lift up your hands and say, Passover, Passover.
Tunapozungumza Pasaka, tunazungumza ushindi wetu.
When we speak of Passover, we're speaking of our victory.
Tunapozungumza Pasaka, tunazungumza furaha yetu.
When we speak of Passover, we're speaking of our joy.
Tunapozungumza Pasaka, tunazungumza changamko letu.
When we speak of Passover, we're speaking of our cheer.
Tunapozungumza Pasaka, tunazungumza habari za kushinda mauti, kushinda magonjwa, kushinda madeni, kushinda kifo.
When we speak of Passover, we're speaking of the news of defeat of the disease, defeat of death, defeat of the death. Hallelujah.
Yoyote anayejua nguvu ya Pasaka, hata ajapokufa atakuwa anaishi.
Everyone that knows the power of Passover, even when they die, they will be living.
Na yoyote amwaminie Bwana, Biblia inasema hatakufa kabisa, bali ataishi milele.
And whoever believes in the Lord, the Bible says, they will not die, but they will live forever.
Hii ina maana gani?
What does this mean?
Hata ukiondoka duniani unakuwa umelala tu.
Even when you leave the world, you'll be only sleeping.
Wengine wanakufa, wewe unalala.
Some will die, but you won't be sleeping.
Kuna tofauti kati ya kufa na kulala usingizi.
There's a difference between death and sleeping sound.
Ndio maana Biblia inasema hao waliolala wamelala.
That's why the Bible says, those who are sleeping, they are sleeping.
Sema wamelala.
Say they are sleeping.
Ujapokufa utakuwa unaishi.
As you die, you will still live.
Hii maana yake nini?
What does this mean?
Unapomwamini Mungu wa Pasaka, Yesu wa Pasaka, mauti haina nguvu juu yako.
When you believe the God of Passover, Jesus of Passover, death has no power over you.
Mauti haikuchukui kama wengine.
Death will not take you as others.
Mauti haikubebi tu.
Death will not carry you.
Unaondoka ukiwa sawa, unaondoka ukiwa na amani, unafurahia unakokwenda.
You live as your faith. You live in peace. You rejoice in where you're going.
Sema amen.
Say amen.
Unajua kuna kukataa unakokwenda.
You know, there is refusing on where you're going.
Yaani saa ile unataka kufa, unaanza kuwaza itakuwaje, ninaenda wapi, mambo gani yatatokea, hujui kinachoendelea huko.
The moment you're about to die, you start to think, how is it going? Where am I going? What will happen? You don't know what is going on.
Lakini ukiwa na Yesu Kristo, alishaenda huko na akarudi na akatupa ushindi.
But when you're Jesus Christ, He's already gone there, and He came and He gave us victory.
Ndio maana unapoondoka ukiwa mtu wa Mungu, unalala kwa amani.
That is why when you live as a man of God, you sleep in peace.
Yoyote mtu wa Mungu anapoishi anaishi kwa amani, anapoondoka anaondoka kwa amani.
Any person of God, they live in peace. When they die, they die in peace.
Kwa usiogope chochote.
Do not be afraid of anything.
Mwambie jirani yako, mauti haina nguvu juu yako.
Tell your neighbor, death has no power over you.
Mwambie kifo hakina nguvu juu yako.
Death has no power over you.
Mwambie kifo hakina nafasi juu yako, hakina nguvu juu yako, hakina uwezo juu yako.
Death has no position over you. Has no power over you. Has no...
Yesu alishashinda.
Jesus has already overcome.
Kwa hivyo hautaondoka duniani kwa sababu unaondoka.
So, you'll not live because you're living.
Utaondoka kwa sababu umemaliza kazi ya duniani.
You live because you have accomplished your
Utaondoka kwa sababu umetimiza maono uliyotakiwa kuyafanya.
vision.
Sikiliza, mwezi wetu sisi, mwaka wetu sisi unaanzia siku ya Pasaka.
Listen, our months here, our year starts on the day of Passover.
Mwaka huu wa ushindi wa imani unaanzia siku ya Pasaka.
The year of victory of faith. It starts on the day of Passover.
Narudia, mwaka mpya kwetu unaanzia siku ya Pasaka.
I repeat, the new year to us, it starts on the day of Passover.
Mwaka mpya wa ushindi unaanza.
A year of victory starts.
Mwaka mpya wa mafanikio unaanza.
A year of prosperity starts.
Mwaka mpya wa kuishi unaanza.
A year of living starts.
Mwaka mpya wa kustawi unaanza.
A new year of prosperity.
Mwaka mpya wa kuzaa unaanza.
A new year of production.
Mwaka mpya wa ndoa unaanza.
A new year of marriage.
Aya, ya, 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 ya.
Hallelujah.
Pasaka manake pass over.
Easter means Passover.
Sema amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Yani mabaya yanakuja, yakifika karibu na wewe hayaruhusiwi kukugusa.
Evil will come as it gets close to you. It's not allowed to touch you.
Yakiona damu ya Yesu yana pass over,
As it sees the blood of Christ, it will pass you over.
yanakuruka, yanakupita juu.
It will jump over you. It will pass over.
Natangaza kila jambo baya kwenye maisha yako linaondoka na kupita juu, na kila walichokituma kwako kibaya kitapita juu na kuendea wenyewe,
I declare evil things in your life, it will be removed and pass over. Whatever that is sent to you that is evil, it will pass you over and go back to them.
sio wewe.
Not you.
Nimetafuta mtoto miaka 17.
Miaka 17 natafuta mtoto.
Miaka 17 natafuta mtoto.
Aha.
Nimezunguka kwa waganga, nimekunywa madawa ya kienyeji, nimetambika kila mitambiko, njia panda, nimeoga madawa. Lakini ndio, lakini sikufanikiwa.
Umeoga njia panda.
Yaani nilipokuja hapa nikasema, kumbe tatizo hapa linapona. Niliposema kwamba tatizo la faida, kweli nimepokea mtoto ndio huyu hapa.
Ndio huyo hapo.
Nimepata mtoto wa kike. Namshukuru sana Mungu.
Piga makofi ya juu mazuri kwa Yesu. Njoo hapa, njoo hapa binti.
Nimekuja na mama yangu ambaye tulikuwa tunazunguka kwa waganga nikitafuta wasaidie kunywa madawa ya kienyeji huko, nikienda kanisaidia kwenye waganga.
Alikuwa anakuzungusha.
Alikuwa anizungusha, nitumia gharama.
Yuko wapi?
Yuko kule kwenye hema kubwa.
Mwambie mama mpendwa njoo.
Mama mpendwa njoo, Mama Grace.
Mama Grace simama njoo. Ulikuwa unamzungusha kwa waganga, leo yuko kwa Yesu hapa. Njoo, njoo.
Jesus.
Pigia Yesu makofi. Anaitwa nani mwanao?
Anaitwa Ana.
Ana.
Ndio.
Mama, wewe ndio mama yake.
Mimi ndio mama yake.
Ametafuta mtoto sana.
Ametafuta mtoto mpaka hata mama mume yake hayuko kwenye ndoa yake mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa.
Ndio.
Imekuwaje amegombana?
Kwa sababu hana mtoto.
Sasa si ndio huyo mtoto?
Ndiye amepatikana mtoto sasa hivi. Alafu na mtoto mwenyewe sasa maziwa yamekosekana tumboni.
Amepatikanaje wakati mume wake ameachana?
Eh?
Atuambie huyo.
Mume wa kwanza alinioa.
Alikuacha.
Aliniacha kwa sababu ya kutokuzaa.
Huyo wa kwanza.
Mimi mtu wa Msoma. Nilitoka kule nikaja kutafuta huku maisha, bahati nzuri Mungu akanisaidia nikapata mwenzangu, ndio huyu nimezaa naye.
Okay. Ndio nataka hapo asaishe.
I wanted her to make it clear.
Mume wa kwanza alimwacha kwa sababu hazai.
The first husband left her because she doesn't bear the children.
Amekuja kutafuta maisha huku.
And she came to find life here, and she got a baby.
Amepata mume mwenzake, mume mwingine ambaye tayari ndio amezaa naye.
And she got another husband, and ready they got the baby.
Sasa sikiliza, mpaka ndoa inakufa hajapata nini?
Listen, after the marriage died, she didn't get the child.
Mlizunguka naye kwa waganga.
Nizunguka na kwa waganga sana.
Wewe ndio ulikuwa unamwambia twende huku, twende huku.
Ndio nilikuwa najaribisha nione kama atapata mtoto akae kwenye ndoa yake.
Ni sawa, ni sawa. Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua kwa sababu ya mama ana uchungu mtoto wake asije akaachwa.
You know, because your mother has a pain, she don't want to be left.
Anatafuta msaada kila mahali, hajui.
She was looking for the help everywhere.
Ndio maana nawaambia madhabahu ya Mungu isipowapa watu majibu, watu wataenda kwa waganga kienyeji.
She doesn't know, because I will tell you. That's why I tell you, the altar of God, if it cannot give you the answers, people will go to the witch doctors.
Kwa sababu hawajui waende wapi.
Because they don't know where to go.
Lazima madhabahu iwape watu majibu, waachane na nguvu za giza waje kwenye nguvu ya nuru.
It must be the altar to give their result. Can leave the power of darkness and come to God.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mama, umefurahi?
Nifurahi sana.
Na nani amemponya mtoto wako?
Yesu.
Haleluya. Anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Anastasia.
Naomba mafuta. Anastasia, ninakubariki.
Anastasia bless you.
Utakuwa kimo na hekima, kimpendeza Mungu na wanadamu, na utakuwa mtoto wa baraka, na utakuwa mkuu mbele za watu.
You grow the height and wisdom, pleasing God and people, and be a child of blessing. And will be mighty before people. I bless you.
Ninakubariki pia.
I bless you.
Nakubariki pia. Jesus. Unataka maziwa?
Mtoto nyonya apate afya mwanangu.
Anyonya apate afya.
Ndio.
Okay, basi mpe huyo mtoto. Mpe mama yako mtoto. Maziwa lazima yatoke kwa sababu mtoto amezaliwa.
The milk must come out because the child is born.
Ndio kanuni.
It's a principle.
Sema amen.
Say amen.
Kama hatoki, basi kuna mkono lazima uharibiwe.
Even not coming out, there's a certain hand must be destroyed.
Naomba mafuta. Nyosha mkono juu.
Raise up your hand.
Shukrani weka tu hapa juu. Nyosha mkono hapa juu. Jesus. Umefunguliwa. Nenda kumnyonyesha mtoto wako.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kutoa ushuhuda wa kijana wangu hapa. Huyu kijana wangu kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba alikuwa anafanya vizuri na amefaulu vizuri, akaenda sekondari Benjamin Mkapa, akafaulu kwenda kidato cha form 5 Minaki, mpaka mwaka jana wakati wa likizo ya corona alikuwa kidato cha sita shule ya Minaki.
Ndio. Ndio.
Wakati wa kurudi likizo ya corona, alivyorudi nyumbani mwezi wa 5 katikati, wakati anajiandaa na mitihani ya taifa, akapata matatizo ya kuchanganyikiwa. Nikahangaika naye, nikazunguka nchi nzima kumpeleka sehemu mbalimbali kuomba msaada, sehemu za maombi na kwa waganga.
Ndio. Kote ulienda.
Nilienda sehemu nyingi sana. Nikazunguka mpaka nikaishiwa na hela.
Aha.
Nikaamua mimi nakaa Kivule, nikaamua kurudi nitulie, nitafute tena mbinu zingine kwamba nitamsaidiaje. Mimi kazi yangu nafanya banda kuonyesha mpira. Akaja dada mmoja akanambia, baba, naomba hapa nijaribu kutafuta wanafunzi wa chekechea kwenye banda lako la mpira. Nikamwambia, nikamruhusu, nikamwambia sawa. Wakati anajiandaa kutafuta watoto, akamwona kijana wangu anavyoumwa.
Akamuona.
Akamwona huyo kijana wangu. Akanambia, baba, kwani mtoto usimpeleke kwa Mwamposa, atapata msaada, akapata mafuta upako. Nikamwambia nimezunguka sana, naomba tena kusanye nguvu, mimi nitaenda, ila kule usafiri ni mgumu. Akaniambia, baba, nitakusaidia. Yule dada akaniletea
Mafuta akaleta.
mafuta kidogo tu, kichupa kidogo na maji kidogo. Akaniambia, baba, haya mafuta na maji nimegawa kwa watu wengi, nimewasaidia. Haya aliyobaki kidogo, hebu mpake mwanao na maji anywe, atamsaidia.
Nikampaka mtoto wangu kwenye miguu yake na mikononi, mwingine nikampaka usoni. Baada ya nusu saa mimi nikatoka nje.
Baada ya nusu saa.
Mimi nikatoka nje nikaa kwenye kivuli cha mti. Baadaye nikamuona anatoka ni mzima kabisa.
Alikuwa hawezi kutoka hivyo.
Miezi karibu miwili yuko ndani, hawezi kutoka.
Miezi miwili hawezi kutoka.
Atoka. Akanambia, baba naomba kuongea na mama. Nikamwambia hivi ndio wewe? Akamwambia ndio mimi. Nikamwambia mama yake yuko nyumbani huko Kilimanjaro. Nikamwambia namba zake unazo? Akanambia nazo. Nikampa simu, akampigia mama yake simu, akamsalimia.
Kitendo ambacho alikuwa hawezi kufanya. Alikuwa hawezi kufanya hivyo.
Alikuwa hawezi kufanya hivyo. Kuanzia hapo mpaka sasa hivi kama kuna mwezi karibu mzima, ni mzima wa afya, kila kitu anajua.
Kila kitu anajua.
Anajua kila kitu.
Inua mikono, pigia Yesu makofi. Ona huyu mtu amekuja na mwanae. Umesema ameteseka kwa muda gani? Ameteseka kwa muda gani?
Kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 3 mwisho katikati.
Mwezi wa 5 mwaka jana.
Mwaka jana. Karibu mwaka mzima.
Karibu mwaka. Baba, unasema alikuwa hawezi kutoka nje.
Give me phone.
Kutoka nje.
Anakaa tu ndani.
Anakaa tu ndani.
Umehangaika wapi na wapi kwa waganga?
Kwa waganga nimeenda sehemu nyingi sana, nikisema tutakesha hapa. Hospitali amelazwa karibu mara 4. Alafu kwa waganga nimeenda sehemu nyingi sana. Yaani nimezunguka mpaka nikaamua kusema sasa hivi ngoja tu nikae nisubiri miujiza ya Mwenyezi Mungu.
Kwa waganga.
Lakini amepaka mafuta yale.
Mafuta tu kumpaka na kumnywesha maji.
Kumpaka tena mafuta kidogo sana.
Mafuta kidogo na kumnywesha maji.
Yalikuwa kidogo mno. Na kumnywesha maji. Baada ya nusu saa akapona mpaka tunavyoongea sasa hivi.
Ulitoka ukashangaa kuja.
Ndio yeye.
Grayson, umefurahi?
Nimefurahi sana na Yesu.
Nani amekuponya? Utarudi shule, utasoma na utafanikiwa.
You're going to school, you're going to study, and you're going to prosper.
Naomba mafuta. Baba, simama na Yesu. Usiumeona kwa waganga hujapata majibu.
Stand with Jesus.
Nashukuru sana yani Mungu ametenda miujiza mikubwa.
Duniani hujapata majibu.
You didn't find answers
Yesu amekupa
Sijapata majibu.
in the world.
majibu kwa dakika chache tu.
Jesus has given you answers.
Ndio.
Kwa waganga ulilipa hela, si ndio? Kwa waganga huko ulienda.
Nilipa hela. Tena mmoja aliniambia nimtumie nauli kutoka Kilimanjaro, akaja.
Akaja.
Tulipatana nimpe 300,000. Lakini nikamwambia kwamba sasa hivi nitakutafutia kwanza 100,000, alafu baadaye nitakutafutia 200,000. Baada ya kumwagua, alipoona imeshindikana, akaniambia nakupunguzia unipe 200,000 tumalizane. Nikamwambia hajapona.
Na mtoto hajapona.
Nikamwambia sasa hivi mimi sina hela.
Aha.
Basi akaondoka bila kuniaga, akaniacha tu.
Yesu Kristo amekuchaji shilingi ngapi?
Hata sumu.
Hata sumu.
Hata sumu.
Yesu ametuponya bure. Sema amen.
Jesus heal us freely.
Hii ndio matokeo ya Pasaka.
This is the result of Passover.
Grayson, umefunguliwa na kubariki, utaongezeka kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu, na utakuwa mtoto wa baraka na mtu mkuu, na utafanikiwa, utasoma na kustawi. In the mighty name of Jesus. Giza halina nafasi kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Bryson Elias Mmare. Nina shuhuda zangu mbili.
Kwa haraka.
Mungu alizonitendea. Shuhuda ya kwanza ni mimi binafsi na ya pili ni ya mwanangu.
Ndio.
Mimi binafsi namshukuru Mungu, nilikuwa mlevi sana wa pombe na bangi.
Ulikuwa mlevi wa pombe na bangi. Aha.
Kuanzia mwaka 95.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu tangia nimeanza kuhudhuria madhabahu kuanzia mwaka 2018 ni mpaka sasa hivi, kuanzia Januari mwaka huu nimeacha moja kwa moja kabisa.
Umeacha kabisa.
Kabisa kupitia mafuta ya upako na maji.
Piga Yesu makofi. Pombe zimeisha.
Zimeisha kabisa.
Kiu yote.
Hata kidogo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigieni Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Boyd Mboma, nimetoka Malawi.
Umetoka Malawi.
Malawi kabisa.
Ndio.
Mimi miezi iliyopita mitatu hii nilikuwa mlevi sana wa pombe kama miaka 8 hivi.
Ulikuwa mlevi wa pombe.
Sana sana.
Unaitwa Bwana nani Mboma?
Boyd Mboma.
Boyd Mboma.
Ndio.
Haya, tuendelee.
Sasa mke wangu aliacha na kuongea saizi kunikataza pombe, alishindwa.
Alishindwa.
Kwa sababu nilikuwa naenda kwa waganga, wakinipa dawa, utakuta kesho tena nimerudia tena kwenye pombe.
Unashindikana.
Kwa hiyo siku nyingi nikifika nyumbani nakuta mke wangu amefungulia TV usiku.
Unamkuta amefungulia Malawi.
TV imeandikwa Arise and Shine.
Aha. Ndio.
Sasa nikikaa kwenye kiti, ingawa nimeelewa, nilikuwa nasikiliza, nakuta mke wangu naye yuko busy na anasikiliza hii TV ile. Sasa nikakuta watu wanatoa ushuhuda, wanaweka wewe mchungaji akisema inua maji, mimi nikaanza kuinua maji kidogo kidogo.
Na ukaanza kuinua taratibu.
Yale maji nikaanza kuinua kidogo kidogo, mengine ninywe, mengine ninyunyuze nyumbani.
Aha.
Hivyo hivyo naye mke wangu anisaidie, tusaidiane usiku pale tukalale. Kesho kutwa tena hivyo hivyo. Nakuta siku nyingine nikienda sokoni, wenzangu wakisema pombe hii, nikijaribu tu mwili mzima ulikuwa unauma.
Unauma mwili wote.
Wote mwili mzima unauma, utafikiri ninaumwa na naenda na hospitali.
Aha.
Basi pale vile vya pombe vile nikasitisha. Nikaendelea tu kuangalia ile TV.
Aha.
Naendelea kuangalia TV, nikaomba Mungu ukinipa nauli nikakutana na mtumishi wa Mungu moja kwa moja. Ndo jana nimepata hela, nikasema hii hela siwezi nikaiharibu, nitumie nauli mpaka nikafike wapi anapopatikana.
Aha. Ukaamua kutoka kule kuja huku.
Nikasema mke wangu nauli ingekuwa inatosha tungeenda wote, lakini nitakuchukulia maji na tusaidiane nyumbani.
Pigia Yesu makofi. Sasa hivi unatamani tena pombe?
Hapa. Na kabisa saizi hamna sitamani hata kidogo.
Hautamani kabisa.
Baada ya kuzulia madhabahu ya hapa Inuka Uangaze, nilikuwa na tatizo la kansa.
Kansa ilikuwa wapi?
Ilikuwa kansa ya kizazi.
Ndio.
Nimesumbuliwa kwa muda wa miaka 2.
Aha.
Na nilipoenda Ocean Road waliponipima wakaniambia imefika namba 3, kupona ni kazi.
Namba 3.
Lakini nikaja kuhudhuria hapa kwenye hii madhabahu kununua maji ya upako na mafuta, nikinywa na kupaka, naenda kwenye ultrasound wakiniangalia wakakuta uvimbe kwa ndani umeisha, kansa imeisha.
Wakaangalia. Aha, kansa. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Unayo furaha?
Nayo furaha kubwa sana.
Nani amekuponya?
Ni Yesu.
Bwana asante kumponya mwanamke huyu. Una vitu vya uganga, ulipewa uganga, ulipewa maagano uganga, ulipewa viti vya uganga, ulipewa vitu vya kishetani, ulipewa vigoda sijui vya nini, ulipewa mahirizi na waganga. Naomba ulete hapa mbele. Nani umesikia kwenye redio ukaja hapa au nani alikwambia uje hapa? Umeanza muda. Eh? Sasa hivi ndio ukaamua kusema sasa ulikuwa unakusurubu. Mganga alikupatia?
Nipa ili baadaye yeye aje animpigie huku nyumbani kwangu.
Aha.
Kula alinikogesha pipa zima la maji.
Alikukogesha. Alikukogesha pipa zima la maji.
Lakini sikufanyikiwa chochote.
Aha.
Akaniambia chukua hili zigo ili tangulia nalo nitakuja.
Hilo zigo uende nalo atakuja.
Nimekaa nalo huku miaka 4. Kila nikimpigia simu yule bwana ananidanganya niko kwenye gari, baadaye nikishuka nitakupigia. Apigi.
Aha.
Yaani miaka 3 yote imeisha mpaka nikachoka kumpigia tena, nimeamua nililete huku.
Ukaamua kulileta huku.
Maana nilikuwa kila nikitumia maji na mafuta mafanikio naona
Ukitumia mafuta ya upako
yanasuhasuha. Mara ganzi inanisumbua kwenye miguu, mara kwenye mkono wa kulia.
Wakati hili umeliweka ndani huko.
Sasa wiki ya jana ile nikaona hili zigo au ndio linanisumbua hili, nikaamua nilifungue kwenye maombi ya saa 3.
Maombi ya saa 3 kalimwagia mafuta.
Nikalimwagia maji na mafuta. Kufika asubuhi nikajikuta nimeshaanza kupata nafuu. Nikaona kumbe hili nilipeleke, kumbe ndio aliniangamiza huyu bwana.
Umezikuta chini ya uvungu wa kitanda chako.
Chini ya uvungu namuuliza mume wangu, anasema sizijui. Nazichukua nikuzimwagia mafuta, ghafla nikasikia ganzi.
Ukasikia ganzi.
Moyo naenda mbio. Baada ya kujipaka na mafuta mwilini nikawa naona na amani.
Yaani mpaka zimetobolewa senti. Shilingi mia ngapi zingine?
Kama napigwa shoti
Unahisi kama unapigwa shoti? Usiogope tena. Naomba mhudumu mmoja. Upako umekuja kuharibu kazi za giza.
Anointing has come to destroy the work of darkness.
Jesus name. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Kila uchawi umeharibiwa. Inua mikono juu, sema nakataa maagano ya giza.
I refuse
Tunataka
Yesu asante
covenant of darkness. Jesus, thank you
Yesu asante.
kunikomboa.
for your deliverance.
Haraka haraka. Haraka. Ulikuwa unafanya nini?
Niacheni mimi.
Ulikuwa unafanya nini?
Naondoka. Naondoka.
Ulikuwa Fanya nini? Tamka.
Niacheni mimi naondoka, niacheni.
Ulikuwa unafanya nini?
Niacheni.
Tamka.
Niacheni.
Ulikuwa unafanya nini kwa mwanamke huyu?
Mimi nilitaka sipate chochote. Na hata kazi hana.
Aha.
Kila anapoenda anafukuzwa.
Wewe ndio ulikuwa unaharibu.
Na haribu kabisa.
Wewe ndio ulikuwa unaharibu.
Sitaki kabisa.
Leo unaharibiwa wewe.
Namuangusha kabisa, mimi siondoki, niacheni.
Leo unaharibiwa wewe.
Oh, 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 God.
Out. In Jesus name. Mwana umefunguliwa. Niangalie hapo. Weka mikono hivi. Nenda ukafanikiwe, nimekufungua mikono yako. Nenda ukastawi. Baba umefunguliwa, nenda. Na wewe nakufungua. Acha maisha yake. Acha maisha yake. Kila roho chafu, kazi zako zimeharibiwa. Jesus. Wote mmejipitiliza. Mnataka kujifungua lini?
Hata leo.
Hata leo. Yote yanawezekana. Wewe sema leo, kesho. Leo. Wewe
Kuanzia sasa hivi.
kuanzia saa hii. Wewe.
Kuanzia sasa hivi.
Wewe.
Leo.
Haya, njoo. Wangapi wanaamini watajifungua hawa?
How many of you believe that they will?
Hawa wamepitiza siku.
Now these, they are overdue.
Wamepitiza siku ngapi? Wiki 3 zilizopita.
3 weeks.
Yaani alitaka kujifungua wiki 3 zilizopita.
She was supposed to deliver 3 weeks ago, but the enemy is still holding.
Bado adui ameshikilia. Mpango wa Mungu, mwanamke miezi 9 anajifungua.
The plan of God is for her to deliver.
Kwa nini wiki 3 bado hajajifungua?
But 3 weeks after, she's still
Kwa sababu kuna mikono ya adui lazima iharibiwe.
birth.
Nyosha mikono juu. Sema Bwana Yesu, nataka kujifungua.
Lord Jesus, I want to give birth.
Sema nakataa kila roho chafu na kila mikono ya adui haina mamlaka tena ya kunizuia.
I refuse evil spirits, hands of the enemy has no authority anymore to stop me.
Yesu unayenipenda, umenifungua leo.
Jesus that loves me, you have delivered me today.
Kwa kifo na kufufuka kwako mimi ni zaidi ya washindi.
By your death and your resurrection, I am more than a conqueror.
Inua juu.
Lift it up.
Inua kichwa chako juu.
Lift your head up.
Baba, naachilia upako wa kujifungua juu ya wanawake hawa.
I release, I deliver.
Ninavunja kila mikono ilikuwa inachezea maisha yao, na kila uchawi na kila ushirikina.
I break every hand, every sorcery.
Ninauharibu katika jina la Yesu Kristo.
I destroy in the name of Jesus.
Kila majini na kila roho chafu, kila roho za giza, achia maisha ya watu hawa na watoto walio matumboni.
Demons and evil spirits, spirits of darkness, lose the lives of this and the children.
Ninavunja kwa jina la Yesu Kristo kila aina ya mikono, kila aina ya uchawi, kila aina ya nyoka, achia matumbo haya na watoto walio matumboni wakazaliwe.
I break in the name every kind of hands, every kind of witchcraft, every kind of lose this and the children be born.
Kuanzia sasa naamuru tumbo kufunguka na njia kufunguka na mtoto kuzaliwa.
From now, I command your stomach to be your way to and for a child to be born.
Pokea kufunguliwa. Naamuru watoto mwanze kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Uchungu uanze sasa hivi
I command labor.
na waende wakajifungue sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo.
May they go and have their baby. In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Na wewe nini? Simama na wewe hapa. Fungua mdomo. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Naamuru watoto kushuka na kuanza kuzaliwa.
I command
Na mpokee nguvu ya kujifungua salama.
you receive the energy to deliver.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Pigieni Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Watoto hao watazaliwa leo
Will be born today, children.
kwa jina leo hii, na wengine kesho, na wengine kesho kutwa.
In the name of Jesus. This day, and some tomorrow, and some the day after.
Nimewapa siku 3.
I've given them 3 days.
Wengine sasa hivi wakitoka hapa wanaenda kujifungua.
Some of you as they live here, how many of you believe?
Wangapi wanaamini? Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Tayari, tayari, tayari. Wainue.
Simama, sogea hapa. Sogea hapa. Sema asante Yesu kwa kunifungua.
Say thank you, Jesus, for delivering.
Leo nitajifungua kwa jina la Yesu.
Today I'll give birth in the name of Jesus.
Naomba wakae wasikae mbali. Mtu akisikia uchungu sasa hivi akiwa hapo anapelekwa kujifungua. Mmekuja na ndugu zenu? Ha? Mmekuja na ndugu zenu? Haya, nenda mkakae pale. Wewe hautachukua muda kuanzia dakika hii. Sawa? Nenda kwa amani. Pigia Yesu makofi.